Ni wiki nyingine tena, karibu katika kipindi bora, kipindi cha Sema na Rais Mwinyi, kipindi ambacho kimeandaliwa kutoka idara ya mawasiliano Ikulu kupitia kitengo cha Sema na Rais Mwinyi. Na lengo la kipindi hiki ni ufuatiliaji wa utatuzi wa changamoto zinazowasilishwa na wananchi kupitia mfumo wa Sema na Rais Mwinyi. Wiki hii tunakwenda kuangazia utatuzi wa changamoto wa ongezeko la mshahara kwa wafanyakazi, ambapo baadhi ya wafanyakazi wametuma malalamiko yao kupitia mfumo wa Sema na Rais Mwinyi juu ya kutokuridhishwa na nyongeza ya mishahara yao. Nyongeza hii ya mishahara ni moja kati ya ahadi zilizowekwa na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, ahadi ambayo aliitoa katika kampeni zake ya mwaka 2020.
Mimi nilipata changamoto wakati wa mwezi wa Julai ulipopandishwa mshahara, nikajikuta mshahara wangu haukupanda kiasi ambacho kama wenzangu walivyosema, ambao wenzangu walikuwa wameajiriwa sawa sawa na mimi na wengine walikuwa wamechelewa. Ukatokezea kwamba kuna sehemu kwenye mtandao iga kupeleka malalamiko kabla sijaenda kusema na rais hapa. Kwenye haya malalamiko nikaja nikagundua wasifu wangu mimi ulikuwa umeandikwa kada yangu ya art. Na nafikiri ndio kitu ambacho kilisababisha mshahara wangu usipande vizuri. Kwa hiyo nikapeleka kule malalamiko, lakini na wakati ule ule nikatuma, nakumbuka, kwenye mtandao wa Sema na Rais. Baada ya kutuma lalamiko langu kwenye Sema na Rais na upande ule wa kule kwenye iga, basi haikuchukua muda nikaambiwa kwamba mshahara wako umerekebishwa. Na mimi nilifuatilia kidogo, nikaenda kule ofisini nikaambiwa tatizo lako limeletwa mapema zaidi. Nafikiri itakuwa labda kwa njia hiyo ya Sema na Rais, nafikiri limefika haraka, kwa sababu nimejikuta niko peke yangu mimi ambaye shida yangu ilienda haraka kuliko wenzangu. Wenzangu ilibidi wajaze fomu waende taratibu za wizara ambayo ilichukua mpaka ilifanyika malimbikizo kwa wao.
Baada ya kugundua kwamba mshahara wangu una mapungufu, sikuridhika. Nilifuatilia Wizara ya Elimu kule, lakini kufika kule nikaambiwa mambo yako kwenye process, walimu hapa msije, tutafanya utaratibu. Lakini pia sikuridhika, nikaenda zangu mpaka utumishi hasa Mazizini pale. Kufika pale alhamdulillah nimepata watu wamenisikiliza, nikapeleka data zangu zote zile na nikaambiwa zitashughulikiwa. Si yani baada ya kutoka mwezi wa 7 wa 8 kule, wa 9 mimi marekebisho yangu yalikuwa kwa vizuri. Nakumbuka nilikuwa katika kusimamia mitihani ya form 2, nilipokea simu msichana akanipigia. Akaniambia naongea na Siti, ndiye. Haya, ulituma malalamiko kuhusiana na mshahara? Nikamwambia ndio. Je, imesharekebishwa? Nikamwambia ni tayari, katika huo mwezi wa 9 yamesharekebishwa. Ila nikampa challenge kidogo tu, nikamwambia je, kwa ambao wamemaliza ngazi ya master na tukiangalia ile level pale haipo, hii tunachukua hatua gani? Au ndio inakuwa basi? Kwa sababu tumesema mshahara unaangaliwa ngazi ya degree. Je, sisi mnatuangalia vipi? Ndio akasema hayo masuala pia nayo yatashughulikiwa. Kwa kweli nilifurahi, nilipata matumaini.
Baada ya kuingizwa kufanywa yale marekebisho ya mishahara, mimi mshahara wangu kidogo ukawa haukuendana kutokana na kada yangu na kile ambacho nilipewa. Sasa kutokana na ile pakaanza tena malalamiko yalikuwa mengi. Katika waliolalamika na mimi nilikuwa ni mmoja. Tulienda wizarani, wizara wakatuambia wasehemu ya utumishi serikalini, wakatuambia kuna fomu tuzijaze, tuzishushe kwenye mitandao. Kwa hiyo tukashusha zile fomu, lakini ushajaza kila kitu, lakini mwisho wa siku ukiituma ile fomu haiendi. Sasa tukahangaika hivyo hivyo, tukaenda wizarani tukapewa makaratasi pia mengine, lakini bado nikaona kuna ukakasi fulani. Kwa hiyo kutokana na hiyo, kwa vile sasa hivi kuna ile Sema na Rais, mimi nikasema kwani tuhangaike? Kwa nini hili suala tusilipeleke moja kwa moja wakati kuna hii huduma ya Sema na Rais? Kwa hiyo kuna bosi wangu mmoja pale anaitwa Khadija Abasi, yeye akazitafuta zile information akaipata ile namba. Alivyoipata ile namba akanipa, akanambia hii namba. Kwa hiyo kila mwenye malalamiko yake, tulikuwa kama watu watatu vile ofisini, katika ofisi yetu tukaa tunalalamika. Mwisho wa siku nikaipata ile namba, lakini mwisho nikaambiwa niandike na maelezo. Nikaeleza yale maandishi maelezo yangu kutokana na kile ambacho nililipwa, nikatuma. Nikakaa kama muda wa Mwezi haukutimia, kama wiki 3. Kuna siku nilikuwa nimeenda kwenye kufanya ufuatiliaji katika vituo. Nilipokwenda vituoni kule nikapigiwa simu kutoka huko ofisi ya Rais. Nikaulizwa, wewe ni Hamida Bungala? Ndiyo, mfanyakazi wa Wizara ya Afya. Sawa, ulileta malalamiko yako? Nikaulizwa baadhi ya information zangu. Umeajiriwa mwaka gani? Labda umekuwa promoted mwaka gani? Nikatoa zile information. Then wakanambia baadaye tutakurudia. Kaambia sawa. Baada ya muda nikakaa, marekebisho nikaona yameshafanyika kama mwezi uliofuata hivi marekebisho yakawa yamefanyika. Yalivyofanyika nikasema alhamdulillah. Baadaye nikapigiwa simu kwa muda, yani kama baada ya mshahara ule zilipita kama wiki kama mwezi hivi. Nikapigiwa tena mshahara, Bi Hamida, naam. Wewe ulileta malalamiko yako kuhusiana na mshahara, je, vipi sasa hivi marekebisho yamefanyika au la? Nikaambia marekebisho yamefanyika, nashukuru, na mshahara wangu unaendelea. Lakini pia kingine tulichoambiwa kama ule mwezi uliopita ambao nilipewa mshahara pungufu, ile area yetu tutalipa. Baada ya muda nikaulizwa tena, je, vipi area imeingia? Nikasema tayari imeshaingia, nashukuru alhamdulillah. Kwa hiyo haki zangu na zile stahiki zangu zote ambazo nilikuwa nimezikosa katika ule mwezi wa mwanzo nikazipata, na sikuchukua muda, yani mwezi wa mwanzo ndo nilipata kasoro, lakini mwezi uliofuata kila kitu kikaa kimekaa sawa, na baada ya nusu mwezi tena tukalipwa kile ambacho kilikuwa kasoro huko mwezi uliokwisha.
Baada ya kuona kwamba mshahara wangu haukidhi, kwanza nilikwenda kutoa malalamiko kwenye wizara yangu, wakaniambia nisubiri. Mwezi wa pili nikaona kwamba umeshuka zaidi ya ule ambao uliokuwepo mwanzo. Baada ya kuuliza watu, bosi wangu kazini alileta karatasi ambayo inaonyesha viwango vya mishahara. Kwa hiyo nilipoona kwamba umeshuka, ndo nikaamua kutumia huu mfumo wa Sema na Rais. Mwanzo tulijaza fomu za kufanya malalamiko. Baada ya kujaza fomu, kwa hiyo ndo mshahara ukapungua zaidi. Kwa hiyo sikuweza kujua kwamba mwaka ambao nimemaliza shahada ya pili na shahada ya kwanza kulikuwa kuna tofauti gani, kwa sababu kulikuwa kuna gap kama ya miaka 5. Kwa hiyo sikujua pale nini kimeendelea. Baada ya kufuatilia, nikapigiwa simu na utumishi wenyewe na kuniuliza kama nimewahi kutumia mtandao huu na malalamiko gani. Kwa hiyo nimekwenda, wakanirekebishia. Nashukuru sasa hivi mshahara wangu upo katika kile kiwango ambacho umepangwa.
Kama ndiyo kwanza unaungana nasi, kipindi hewani ni Sema na Rais Mwinyi. Unaweza kutuma malalamiko yako ewe mwananchi, na kipindi cha Sema na Rais Mwinyi kikaja na ufumbuzi wa malalamiko yako. Kumbuka, kipindi hiki cha Sema na Rais Mwinyi kipo kwa ajili yako ewe mwananchi.
Malalamiko yangu yalikuwa ni kupunjika kwa mshahara, kwa sababu mimi nimeajiriwa mwaka 94, lakini baada ya kuangalia eGAZ kule taarifa zangu zilikuja mwaka 21 ndo nimeajiriwa. Kwa hiyo ile increment yangu ilikuwa ni shilingi 3,000 tu. Kwa hiyo nikasafa muda wa miezi 4 na ile ile shilingi 3,000 kama ni nyongeza, jambo ambalo si sahihi. Basi afisa utumishi akatupa fomu tujaze. Baada ya kujaza fomu tena hapo ndo yakaanza marekebisho, lakini baada ya kujaza ile fomu muda ulikuwa mrefu, hakuna feedback yoyote. Lakini baada ya kuutumia mfumo marekebisho yamefanyika. Lakini source ni kwamba badala ya shilingi ambazo zilikusudiwa kwamba ndo nyongeza yangu nilipata shilingi 3,000 na ajira yangu ilikuwa ni mwaka 94, lakini eGAZ wale waliniandikia formation zangu kwamba ni 21 Oktoba. Kwa hiyo nashukuru kwamba baada ya kufuatilia hilo marekebisho yamefanyika. Nitoe shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi kwamba mafanikio ya mpango huu wa Sema na Rais ni mafanikio ambayo yanaleta faraja kwetu sisi wananchi, na hasa kama ni utumishi ambao tayari kuna mambo mengi ambayo yanafanyika kwa kuboresha haya maslahi ya wafanyakazi. Basi mimi namshukuru Rais kwa hili, na nawashauri na wenzangu ambao wapo katika jamii hii waendelee kuutumia mfumo. Mfumo ni sehemu sahihi Na ni sehemu ambayo ina msikilizo.
Kwanza napenda nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa kutuongezea mshahara sisi wafanyakazi wa serikali, kwa sababu kilikuwa kilio chetu cha muda mrefu, hasa wa Wizara ya Afya. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuongezea mshahara, lakini pia tunashukuru kitengo cha Sema na Rais kwa kutusaidia kutatua matatizo yetu, hasa wakati wa ongezeko la mshahara, kwa sababu wakati wa ongezeko la mshahara kulikuwa na changamoto nyingi ambazo mimi binafsi ilinikuta kwamba ile level ambayo nilokuwa nayo ya master, lakini niliwekwa kwenye level ya kawaida, ambayo kwa sababu mimi ni muuguzi, kwa hiyo niliwekwa kwenye level ambayo ilikuwa ni ya afisa wa kawaida wa afya. Tukajaribu kuenda kwenye mfumo ambao tulielekezwa kupeleka yale malalamiko yetu. Baada ya kupata lile kuona matatizo ambayo ya mshahara hatuelewa vizuri, tukaingia kwenye ile mtandao wa e-government au kwenye website ambayo tulipewa ya e-government ya kuangalia mishahara na kuona zile taarifa. Kwa hiyo tulipoingia pale taarifa hazikuwa sawa, kwa sababu zilikuwa zinaonyesha hasa kwenye taaluma, ilikuwa haikuonyeshi kwenye ile taaluma yako. Kukawa na fomu pale tujaze, ambayo tukajaza fomu tukapeleka wizarani, tukakuta kule tena kuna fomu nyingine. Kwa hiyo tukajaza fomu kama mara tatu, ambayo nayo pia haikufanya kazi, mpaka tulipopata sasa taarifa na namba ya kupiga Sema na Rais, tukapiga simu. Kwa hiyo tukawazungumza na wale wahusika ambao wanafanya ile huduma pale Sema na Rais, na tukatoa lalamiko letu na likafanyiwa kazi. Na nashukuru baada ya hapo nikapigiwa tena simu na kitengo kile kile cha Sema na Rais kuulizwa kama shida yangu imetatulika, na nikawajibu kwamba imetatulika. Kwa hiyo ina maana tuna mawasiliano yapo mazuri zaidi kwenye huduma ya Sema na Rais.
Nimelilia mshahara wangu siku nyingi sana, lakini nimekuja kufaidika na Sema na Rais. Kilichonifanya kuingia kwenye Sema na Rais, nilipata mwenzangu alisema kuwa kuna mfumo unatuma ili uweze kufanyiwa kazi kuhusiana na Sema na Rais na mshahara. Nilituma wakati nilikuwa mgonjwa, nilikuwa nimelazwa Mapinduzi Mpya, nilikuwa na tatizo la saratani. Kwa bahati nikampata mtu akanieleza kuwa ukituma kwenye mfumo wa Sema na Rais tatizo lako linatatuka. Kwa hiyo tulikuwa wahanga wengi kama wenzangu watatu, nikawapigia simu nikamwambia kuna hii issue, akanambia hebu tutume. Nilituma kwenye mfumo wa Sema na Rais 2021. Tukapigiwa simu, nikaulizwa details zangu, nikawaambia kama mimi nina mhanga wa tatizo la mshahara wangu difference kubwa sana, kwa sababu nimeajiriwa 1996. 95 tumemaliza, 96 tumeajiriwa, kwa sababu tulikwenda JKU ikawa 95 ule Disemba mwezi 6 ya mwisho tukaajiriwa 96. Lakini kulinganisha na mshahara wangu na miaka ya kazi ilikuwa haiendani. Kwa bahati katika kulalamika na wenzangu, na unajua mshahara ulivyopelekwa benki huuoni. Wewe ukienda unaona amount imeingia, lakini humuoni mwenzio, tofauti na ilivyokuwa tunakwenda una sign, unamuona mwenzio ana amount fulani na wewe una amount fulani, unaweza kuclaim. Sasa kilichonisukuma zaidi kusema niingie kwenye Sema na Rais kitu kimoja, na si kimoja tu, ilikuwa mzungusho ni mwingi. Nilishahangaika kwenda utumishi serikalini, si mara moja, si mara mbili, si mara tatu. Nishakutana na afisa wa utumishi serikalini, nishakwenda kupeleka dokumenti zangu, nikatoa vyeti, nikaandika barua, nikatoa vielelezo vyote, haikufanikiwa. Lakini nilivyokuja na Sema na Rais nimefanikiwa. Namshukuru Mheshimiwa Rais sana kwa sababu bila ya gongo lililorushwa juu kwa wengi tusingefaidika. Tumefaidika na tumepata kiasi kwamba hata kama pale nilikuwa naweza kukopa, naweza kulipa. Alhamdulillah, mazingira ya kuishi naweza kujisemea kuwa Naweza kujikimu na nikamkimu mtoto wangu ambaye namlipia mwenyewe school fees na kuweza kuishi maisha yangu ya kawaida, ninachokitaka naweza kufanya. Japokuwa pesa haitoshi, lakini kukinai Mwenyezi Mungu atuzidishie. Na namshukuru sana Rais kufuatilia, kwa sababu ukiwa imetumwa tu form hujui itafunguliwa au haifunguliwi, lakini inaonyesha kuwa watu wanaifuatilia kwa sababu wanaiuliza nani katuma, kimetumwa nini na kinafuatiliwa kazi. Kwa hiyo kwa hapa nimefaidika. Unaona mtu amekudhulumu, lakini nani utamwambia? Lakini Sema na Rais imeweza kutukomboa na imeweza kutufanyia kitu ambacho tunaweza kujisifia sasa hivi. Nikiwa nina langu nikisema Sema na Rais kitatatuka, kwa sababu ukienda tu wizarani ukasema mimi nina tatizo hili na hili, utaambiwa subiri, watu watafuatilia kile, subiri, hakifanyiwi kazi. Kwa hiyo gongo likirushwa juu likaweza kufuatiliwa chini, mtu akatoka juu akaja chini, ina maana pale linaweza kutatuka. Namshukuru sana.
Kipindi cha Sema na Rais kimefika katika ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi wa Umma na Utawala Bora, kwenda kukutana na afisa TEHAMA kuzungumzia juu ya suala ya marekebisho ya mshahara kwa wafanyakazi. Vile vile kipindi hiki kimekutana na mkurugenzi miundo ya taasisi na maslahi ya watumishi ndugu Shaibu Ali kuzungumzia kuhusiana na maslahi ya wafanyakazi wa serikali.
2022 mnamo mwezi wa Julai kulifanyika mabadiliko ya mishahara, na hayo mabadiliko ya mishahara yalizingatia mara hii si kwa kupandisha mishahara, bali ni kuwapanga watu katika skimu. Kwenye skimu kuna vitu vitatu ambavyo kuna uzoefu, kuna elimu pamoja na kada. Hivi vitu vitatu ndivyo ambavyo vinazaa vitu vinne. Vitu vinne hivyo unapata cheo, daraja pamoja na maslahi na majukumu. Kwa hiyo wafanyakazi wote mnamo Julai tulichukua hizo taarifa ili tuje tuwapange katika skimu. Kabla ya hapo mifumo yetu ya ulipaji ilikuwa haijazingatia skimu. Kwa hiyo ilikosekana seniority na mambo mengine. Kubadilika kwa madaraja yale ilikuwa mtu yanachelewa sana. Sasa kwa kutumia huu mfumo mwingine wa ulipaji kwa kutumia skimu kwa watumishi, imepelekea sasa ile seniority ya wafanyakazi ipatikane, na hata ule ukuaji wa mtumishi anajijua, mimi day naajiriwa nitakuwa daraja hili, baada ya miaka kadhaa nitapanda na kuwa daraja hili, baada ya miaka kadhaa nitakuwa na maslahi haya, baada ya miaka kadhaa nitakuwa na cheo hichi. Kwa hiyo ni mfumo mzuri kwa watumishi na inapelekea kwamba hata serikali nayo ikitaka kuwajua watu wake kwa sasa hivi nina maafisa wenye level gani, basi inakuwa ni rahisi sana baada ya kusha kuwapanga. Sasa changamoto zilitokezea katika upande wa aina mbili. Kwanza kwenye swala la taarifa, kwa sababu scheme ni taarifa na taarifa ndizo ambazo zinatengeneza mshahara. Unapozikosea taarifa ndio umekosea mshahara. Kwa hiyo tulikuwa hatuna mifumo thabiti kwa ajili ya taarifa za wafanyakazi, lakini sasa hivi kwa juhudi za serikali iki chini ya Wizara ya Utumishi, tayari kuna juhudi kubwa sana wamefanya kwa kutengeneza mfumo wa human resource ambao huu kwa huko mbele utatusaidia once yatakapotokezea mabadiliko mengine kama haya, kwa sababu taarifa tumezihamisha sasa hivi kutoka kwenye mafaili ambayo ya wafanyakazi na tunaleta katika mfumo. Sasa mwezi wa saba ule tulipoitengeneza hii mishahara, tulichukua taarifa kutoka kwenye payroll ambazo tukapata zile basic payroll number ya mtumishi, kwa sababu tunajua ndo analipwa, jina lake kamili, taasisi ambayo anayofanyia kazi. Kwa hiyo kutokea pale tukazisambaza zile taarifa kwa maafisa wa utumishi mbalimbali wa wizarani na taasisi, ili wazifidie zile taarifa zilizobakia. Kwa bahati mbaya, baadhi walifanya kazi vizuri, lakini kuna wengine walifyetua, waliona business as usual, wakachukua tu bwana manomila roll yapo ya mwaka uliopita, wakayabandika yale yale, kitu ambacho hata hazijakuwa updated zile taarifa. Mtu kaajiriwa na certificate, lakini leo hii kashajiendeleza na degree. Kwenye taarifa walizotuletea bado yule mtu anasomeka ana certificate. Kwa hiyo vitu kama hivi ndivyo ambavyo vilivyopelekea mishahara iweze kucheza, isije katika uhalisia, na haijaja kwa uhalisia kwa sababu ya taarifa zilizotiwa hazikuwa za uhalisia. Baada ya hapo, mnamo mwezi wa 8, baada ya kusha kutoka mishahara, vurugu limekuwa kubwa, watu wanataka kujua nini kimetokea. Mimi nimeenda kusoma, huyu hajasoma, alokuwa hajasoma kanipita, mimi nilosoma kanipita, na nini na nini. Kwa hiyo ukafanyika uhakiki wa taifa. Serikali ikafanya juhudi hiyo chini ya Wizara ya Utumishi, ikahakiki almost taasisi zote na wizara zote za serikali zile taarifa za wafanyakazi. Kwa bahati nzuri, mwezi wa 8 watu wengi sana zile gap za taarifa zilipungua, walikaa sawa kulingana na, ikawa kumebakia nini ndogo tu kwenye swala la kada. Baadhi ya watu hawajui kada za watu zikoje, kwa hiyo katika ule uhakiki waliwakosea kada kulingana na yale mazingira ambayo wapo. Lakini baada ya hapo tena mwezi wa 8, wa 9 mpaka sasa hivi alhamdulillah tunaendelea vizuri, watu wanakuja tunawarekebishia na kila mtu anapata stahiki yake kama ambavyo anavyotakiwa apate.
Serikali kuinvest katika mshahara ni imetumia pesa nyingi sana, lakini basi tuone kwamba serikali imefanya kitu, tuone serikali imetekeleza haki upande wake. Sisi kama watumishi wa umma tutekeleze wajibu wetu. Kasoro zilizojitokeza hizi ndogo ndogo za mshahara ni utaratibu wa kawaida, lakini nadharia za watumishi kuwa tuna utaratibu wa kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa hicho ambacho amekifanya, kuishukuru serikali kwa hicho ambacho kifanya, tuwe nao, kwa sababu kupanda mshahara mtu kwa 50%, kupanda mshahara kwa 100% ni kitu ambacho ni wonderful sana. Kuna walimu ambao tunajua mimi mshahara umeongezeka kwa sababu kila ukiwa na uzoefu mkubwa mshahara wako kwa mujibu wa utaratibu wa skimu mshahara unakuwa ni mkubwa. Kwa niseme tu watumishi wenzangu, tuna utamaduni wa kushukuru kwa kila ambacho serikali imetupa, hata kama itakuwa ni kidogo kiasi gani, kubwa kiasi gani, tushukuru. Tuseme upande wa pili wa shilingi wa malalamiko tu. Lakini jingine niseme tushukuru pia ofisi inayoshughulikia masuala ya Sema na Rais Mwinyi, tumefanya nao kazi kwa mshirikiano makubwa. Baada ya marekebisho ya mshahara, malalamiko, baadhi ya malalamiko yalikuwa yakitoka katika ofisi hiyo na tumefanyia kazi. Kwa hiyo tunashukuru, tunakwenda nao mpaka sasa, mashirikiano nao tunakwenda nayo, taarifa za patikana wanatuambia, tunajibu maswali. Kwa kweli ni utaratibu mzuri na mfumo mzuri ambao umesaidia kutatua changamoto nyingi za watumishi, kwamba haki na wajibu ni watoto pacha, yaani vitu vinakwenda pamoja hivi. Mtumishi huwezi kudai haki tu wakati hujawajibika. Nikasema serikali imefanya haki yake sasa kuongeza maslahi kwa watumishi wa umma kwa nadhara ile tu ya kuongeza motisha, kuongeza ari. Sasa watumishi tuna deni ya kutekeleza wajibu wetu sisi kama ni watumishi wa umma. Sisi ofisi ya watumishi wa umma, kwa upande wa serikali tuna mambo mawili makubwa ya kufanya. Cha kwanza, tuna mfumo wetu wa upimaji utendaji kazi kwa watumishi wa umma ambao tunampima mtumishi utendaji wake na baadaye tunampa nyongeza mako kutokana na huo mfumo. Tunaufanyia mapitio huu mfumo ili uendane na wakati uliopo sasa. Lakini pia tunatengeneza accountability framework kama ofisi ya watumishi wa umma. Lakini pia tuna kitu tuna katika mwaka wa fedha huu tunakuja kutekeleza performance contract, kuzipima taasisi katika uwajibikaji wao sambamba na mkataba wa utoaji huduma kwa umma. Kwa tuna nyenzo hizi nne, tuna imani zikikaa sawa na kusimamia vizuri, uwajibikaji wa watumishi automatic utakuja, kwa sababu ili upate reward lazima upimwe kama ni mtumishi wa umma. Ili upate nyongeza lazima upimwe. Ili upande daraja lazima ufanye vizuri upimwe. Sasa vinginevyo utakuwa umekaa hapo hapo. Kwa tuna imani kupitia nyenzo hizi za kiutumishi ambazo nimezitaja zitatusaidia kutusukuma mbele, kuongeza ari ya kiutendaji ya watumishi pamoja na kutoa huduma bora ambazo zinakusudiwa na watumishi kwa serikali na kwa jamii kwa ujumla.
Na kufikia hapo ndo mwisho wa kipindi chetu kwa wiki hii. Endelea kutuma malalamiko yako kupitia mfumo wa Sema na Rais Mwinyi kwa kudownload app ya Sema na Rais Mwinyi. Jina langu naitwa Ishra Sefuali. Mimi na wewe tukutane tena juma lijalo.